Basi mitamboni DJ Tega Kings Punch Voice kama kawaida. Tunakuja kutana katika kigongo kingine kikali kabisa, hii ikiwa ni short series kwa 0766571368. Unaitizama kupitia mtandao wa YouTube, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kawaida. Ndani ya moto mkali kabisa ni kukaribisha ili tuweze kufungua dimba na tuweze kuanza kwa pamoja kabisa katika kigongo fresh hiki hapa ambacho nimeweza kukikamatia. Yes, kitu cha ukweli na cha nguvu sana kabisa. Ni DJ Tega Kings Punch for ni DJ Tega Kings Punch Voice kama kawaida. Haya. Tuje tuanze hivi katika kigongo safi ambacho nimeweza kupata nafasi na bahati kubwa kuweza kukikamatia siku ya leo. Tuje tuanze hivi. Ni katika short series hii hapa. Tunaanza mwanzo mwanzo kabisa katika moto mkali ambao tuko nao siku ya leo. Bado ni vile vigongo ambavyo vinatoka kama zawadi. Moto mkali ambao tuko nao mezani ni Magic Land. Magic Land. Basi siku ya leo kulikuwa kuna mashambulizi makubwa ya makombora kutoka katika anga isiyoeleweka na ilikuwa inatupwa katika eneo moja ambalo pia sijalitambua ni duniani ama ni wapi. Kuna kitengo kimoja kikubwa sana kilikuwa kinatupiwa makombora mfano wa maangamizi ya mwisho wa dunia. Kuna kitengo kimoja kikubwa kilikuwa kimetengenezwa huku, na kulikuwa kuna vita kubwa siku ya leo katika kitengo hiki kwa sababu alikuwa amepata uvamizi mkubwa sana. Alikuwepo dragon mkubwa aliyekuwa amekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngome hii anaisambaratisha na kuibomolea mbali. Kiongozi anasema hii ni hatari. Control ni hatari. Hebu control, usifanye hivyo. Kwa ajili ya Magic Land. Hii itakuwa ndo resort ya mwisho. Acha. Ilibidi kiongozi katika kitengo hiki ambacho kinaitwa Magic Land aweze kuibomoa kabisa hii resort yote. Alijiripua ndani pamoja na kitengo chake hiki. Lakini Dragon pia alikuwa akiendelea kutupa mashambulizi makubwa. Kiongozi aliyekuwa na control kitengo hiki aliweza kupoteza maisha katikati kabisa ya mashambulizi makali na ndani ya kitengo chake cha Magic Land. Kuna mlinzi aliyekuwa amejitokeza anaitwa Gogu, lakini aliweza kukamatwa na kiumbe mkubwa ambaye ni Dragon. Lakini mwishowe Dragon aliweza kumtupa kiumbe yule, naye pia akajikuta amekwenda kudondokea katika moto mkali kabisa. Sijajua itakuwaje katika usalama wa maisha yake. Dragon aliacha moja kombora kubwa kweli kweli, ilikwenda kukisambaratisha mazima kitengo kikubwa cha Magic Land. Magic Land ni kitengo kilichokuwa kinajishughulisha na masuala ya game, zile video games za kwenye simu ambazo unakwenda kuzidownload katika mtandao wa Play Store, ndizo kitengo hiki kilikuwa kinajishirikisha. Sasa yule Gogu alivyokuwa ameweza kushambuliwa, alijikuta anapita katika ule mwale mkali wa moto na kuja kudondokea katika sayari ya dunia. Leo kulikuwa kuna matangazo yanayotangaza download Magic Land game kuanzia sasa, kipindi hiki cha msimu wa Christmas, ili muweze kucheza na kuweza kupata ushindi. Gogu ikabidi kuweza kuambia mheshimiwa kwamba mimi niko hapa tayari mheshimiwa. Magic Land ni game moja kubwa ambayo imeweza kupendwa sana katika mji au katika nchi ya Philippines, na kila mmoja alikuwa akitamani, alikuwa anapenda kuicheza, kama ambavyo kwa sasa kuna game moja ambayo imeshika nafasi na kila kona imeshika kweli nafasi kubwa, ambayo ni game ya Mobile Legend. Ndivyo ambavyo Magic Land imeweza kushika chati kwa sasa hivi kunako movie hii. Basi watu walikuwa wakicheza game, hususan watoto ndio watu ambao wana nafasi kubwa katika kucheza game. Lakini licha ya kuwa ni watoto ni wapenzi sana wa game, lakini pia wakubwa wamo kati ya watu wanaopenda sana kucheza video game. Na kuambia watu walikuwa wakicheza game na kupata ushindi mbalimbali. Hiyo ni game inaitwa Magic Land.
Na hapa kuna kitengo kimoja ambacho
Wala matatagal tayo.
kilikuwa ni cha hospitali, na leo kuna dogo alikuwa anaingia hapa ndani.
Diba ayaw ko niyan?
Acha kufanya mambo kama hayo. Mimi sio mzee, hebu nikisi.
Eh, Junior, wala ka na namang imik.
Boyet,
Ako na, ngayon, alam mo yung
inakuwaje? Yeye kila wakati huwa anakaa hivyo, tafikiri bubu hataki kuongea.
mo. I mean, before all of this,
Unahitaji kuwa kama mama yako au?
Yung batang yan eh. Bagay nga sa kanya yung meeting.
Anapitia wakati mgumu sana udogo.
Madami utos.
Anafanya mambo mengi, utafikiri labda ni kijana kijakazi wa ndani ya nyumba ya mtu.
sipag mag-game sa tablet niya the whole day.
Anafanya kazi ngumu kwa ajili ya kucheza game tu. Dogo ilibidi kuweza kuvaa kofia alipofika karibu na mama.
Yep. Wala naman po ko ibang magawa eh.
Vipi, kuna jambo lingine atakiwa kuweza kulifanya?
Kasi ako nagre-relap na.
Mimi mwenyewe nahisi kama naendelea kupanda juu zaidi ugonjwa wangu, lakini usiongee mambo kama hayo. Nawe pia usiwe na huzuni.
Everything is gonna be alright.
Kila kitu kinakwenda kuwa vizuri muda si mrefu.
Ako ang nagpalaki sa'yo, di
Nimekukuza wewe, si ni hivyo?
ako.
Nina furaha kwa hilo.
Dapat matapang ka rin.
Inatakiwa pia uweze kuwa na nguvu na furaha kwa kuwa umeweza kukua sasa.
Alam mo na yung theme song natin.
Ni nyimbo ipi ile ya kwetu ile ambayo watu tunapenda kuimba? Dogo ilibidi kuweza kumlalia mama kunako mabega. Mama ni mgonjwa katika kitanda. Dogo akasema tabasamu.
Ang iyong puso, ang lungkot ay maglalaho.
Mama alikuwa akiadondosha mashairi katika nyimbo ambayo mara nyingi hupenda kuimba yeye pamoja na kijana wake, hivyo ilibidi kuweza kuimba.
Smile always, anak.
Mama akamwambia kijana inabidi awe na tabasamu kila wakati,
Problems.
itafanya matatizo yaweze kwenda mbali. Unajua, mtu ambaye hana tabasamu mara kwa mara katika maisha yake, basi huyo baba ni kiongozi wa stress. Ana mawazo mpaka ya kula kuku mbichi.
Ay, yung speech mo, uy, dapat super heartfelt. Pasko ngayon, remember?
Walikuwa wanakumbushana kwamba inatakiwa aweze kukumbuka kwamba Christmas ipo karibu.
Diba?
Tunakuja katika hoteli moja hapa, ipo familia iliyokuwa nakuja kupata dina hapa.
Sarap to.
Hebu kula mwanangu.
Ah.
Mara uja enjoy na chakula au?
By yourself?
Mara, Mara ba?
Mara so wewe au?
Opo, of course, Dad.
Ah, usijali baba, mimi niko vizuri na nimeenjoy kwa chakula.
Siyempre po, masaya ako.
Ni ukweli nina furaha. Limebaki kama lisali moja, level zizidi kupanda juu kidogo. Kwa hiyo cheza na uweze kushinda Magic Land. Download Christmas Challenge sasa hivi. Mabinti hao walikuwa pia wanacheza hiyo game ya Magic Land. Ilibidi aweze kudownload, lakini baba akawaambia, tambueni kwamba tuko katika meza tunakula.
Well, kaya mo lang kumakain.
Hebu tulia Daniel.
Kain tayo.
Lakini tambua tunakula pia. Sasa nataka kwanza masuala ya kucheza game hapo wakati tunakula.
That's how you're raising Kitty.
Wewe umemlea Mara na pia umeweza kumlea Kiti.
Kasi mapili ng mga
Nini mama Kiti? Kiti nini?
Teka, sino ba nagbigay ng...
Hebu samahani, hivi nani ataweza kuwalipia hao?
Delicious. This one dinner. Ngayon na tayo nagsasama-sama. Will you put those phones away? Babawiin ko yung mga yan.
Inabidi kwanza simu zenu muweze kuzihifadhi. Tule, mtafanya hayo mambo yenu baadaye.
Oh!
Upande wa pili kuna dogo alikuwa anauza nguo huku. Kiasi gani? Ni vijana wa mtaani wanaendelea kupambana na mishemishe. Haya ni maisha ya kawaida kabisa kwa mtu yeyote ambaye ana kitu, lakini dogo alipofika hapa alikutana na kamfeza kamedondoka, ikabidi kukaokota.
Hindi pwedeng masama lang yung ina mo, ganda mo kasi.
Ni maisha tu ya kitaani hiyo babake.
Pag nabenta mo yan, 10,000 yan.
Hivi ni kitu gani kizuri ambacho unaweza kukifanya zaidi hata ya mara 10,000?
Kaya ang piso. Si pa yung Pasko yun. Magbebenta na.
Unajua Christmas muda mrefu sasa inafika, na tulichonacho sasa hivi ndo hiki Magic Land.
Magic!
Ajabu,
Ito! Magic Land.
Magic Land?
Oy!
Oya,
Nandito ko na naman kuya.
upo hapa tena au nataka nikubutue nini?
Teka, pulbusin kita, ha?
Tingin ko nilalaro yung magic.
Lakini inabidi tuweze kuangalia tu Magic Land. Inakuwaje bosi, tucheze game basi.
Isa po.
Oh, nafikiri nimeinunua hii. Hii nimeinunua ni kwa sababu yangu, mpuzi mkubwa.
Ito namin eh.
Mimi ndo kiongozi hapa Edikweta, mshenzi mkubwa utapigika. Basi dogo ilibidi aweze kutembeza mkongoto, anagombania hiyo simu. Hebu nipe simu yangu, mshenzi mkubwa nini? Polisi wa doria waliweza kufika hapa na kuwakuta hao machokorao wanagombana. Nyie mende, nyie wapuuzi wakubwa, mnagombania nini? Wewe unaona unahitaji kuweza kupigwa pia? Hapana mheshimiwa, sio.
Talaga bang ganon? Wala.
Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Tama?
Kila wakati unajiona wewe ndio uko sahihi. Hebu usiniongelee hivyo.
Dinner with my kids.
Yes.
Tunapotoka na watoto kwenda kula dina, hawa ni watoto wangu, lazima nifanye nao mambo kwa ustaarabu.
Model wife, model.
Au unajiona kwa sababu wewe ndio umekuwa ni mke ambaye umependwa sana au?
So,
Unaona sasa hii itakuwa ni tatizo sasa, tutasaidiaje hili tatizo? Wewe unafanya mambo ya ajabu. Mimi naitwa Kiti, sio Kiti.
eh, mali mo kasi number eh.
Wewe na mama mna matatizo gani wewe?
Si Daddy rin naman mali ah.
Kwa hiyo baba naye anakosea au?
Ewan.
Acha kuongea mambo kama hayo. Mimi sijui.
Ako feeling prinsesa like...
Mimi sio princess kama wewe. Wewe mpuzi mkubwa unaongea mambo gani?
Oh?
Hivi wewe unifahamu au?
Mali.
Sisi wote wawili tumeweza kukosea.
Merry Christmas to...
Christmas nyingine inayofuata sisi inawezekana tutapata nafasi tena kuweza kwenda kuenjoy na baba kama hivi.
Uy, yung speech mo ha, mamaya ha, prepare mo na pa.
Kijana, utaongea baadaye na mama yako eh?
It's Christmas.
Hii ni Christmas.
Ito na lang ang time ng mama mo, di ba? Pero maarte.
Unajua kwamba mama yako bado anaendelea kuugua pale kitandani.
Kung anong sasabihin ni Boy eh.
Hindi na.
Mimi naamini nafahamu kitu gani ambacho kijana wangu anahitaji kuongea. Mimi nafahamu. Hebu muangalie sasa.
Boy!
Dogo aliweza kumind, anaitwa Boy. Christmas yako challenge imeanza sasa. Sasa dogo ilibidi kuweza kuingia katika Christmas challenge wakati Gogu yuko huku naye anakatiza katika nyaya. Kuna kazi maalum anahitajika kuweza kuifanya hapa ambayo bosi amemwagiza. Inabidi kuweza kutafuta assist name. Master, nimeweza kuwapata. Huyu amefika katika top 2 kwa nafasi ya pili kabisa.
Sa na ako na ibig sa'yo. Of course! Top 3.
Mabinti pia waliingia sasa katika kuicheza ile game ya Magic Land.
Hindi ka na Warrior Beast. Oh, I really. Maghintay ka lang. Yan si Smiley Boy at si Flower.
Wanaambiana kwamba na mimi lazima niweze kuhakikisha kwamba nafika level ambazo ni za juu zaidi, na ninahakikisha kwamba nitafika huko. Bado dogo naye anaendelea kuicheza Magic Land. Mabinti kabidi waweze kutoka kwa sababu maelekezo yanawaelekeza kuelekea sehemu fulani ambayo katika sehemu hiyo ndiko ambako level inahitaji kuweza kufanya kazi.
Bad trip. Sure.
Treasure
Pero pwede ibenta.
inawezekana nikaiuza hii. Challenge inayofuata inabidi mtembee mita 500. Tembeni kulia. Treasure, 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 treasure. Hazina hiyo babake. Gugu akawa anaambiwa nimekuagiza uweze kuwa karibu nao hao vijana wote. Nimeweza kuwapata wachezaji watatu sasa. Kwa hiyo hao wanaelekea katika eneo la Poto. Inabidi uweze kuhakikisha wanawafuatilia. Baba Gugu alikanyagwa.
Ganun mataas ang level ko. Marami ako.
Naona una bahati sana pia na wewe umeweza kufika mpaka huku. Mmefikia level ambazo zinaweza zikawezesha kuweza kuwa washindi.
Wait!
Hebu tuone kwanza, subiri. Hii naifahamu hii.
Jasmine.
Jasmine, Dalia, Bendera Espanola, Dama de Noche.
Yeah. Espan. De Noche. Ito hindi ko na quiz.
Na hii hapa ni ua. Hii inaitwa Castas Lafora.
Rin pa na pag-OC mo ate.
Kwa hiyo wakati mwingine wewe ni OCD. Dada, ni ukweli.
Kwa ajili ya ushindi sasa tuwai haraka haraka. Hebu muweze kuloki Borsia bombo hapo moja kwa moja. Walikutana na viumbe ikabidi kuweza kuwaloki au wasije kuwazuia.
Yes!
Yes, wameweza kushinda.
Say dati. Kiti, kiti, ang bilis-bilis mo, sis. No, sis, not so girly. Tara na nga.
Hebu twende. Sasa wanazidi kwenda wanatafuta eneo ambalo limeelekezwa ambalo litakuwa na mita 500 kwa ajili ya ushindi.
Ito si Flower Ranger?
Umefikia katika Flower Ranger nini?
Hindi.
Na wewe vipi? Nimesahau hapa kitu ninachokifanya.
Pawi. Si Pawi ay
Wewe inatakiwa uweze kuingia kwa miungu ya Magic Land kwanza ndio unaweza ukapata nguvu. Sasa mimi kinanivuruga hapa, wameniwekea Tagalog lugha ya Kihindi hiyo. Hebu nipe nikusaidie.
Change language.
Naomba uweze kubadili lugha iwe ya Kifilipino. Filipino detected change language. Lugha iliweza kubadilishwa kutoka Kitagalog ambayo ni Kihindi na kuja katika lugha ya Kifilipino. Babake, nini kinafuata katika episode ya pili ya Moto Mkali ambao tuko nao katika short series hii hapa na DJ Tega Kings Punch Voice kama kawaida. Vijana wanafuata maelekezo ya game. Game inawapeleka wapi? Nini watakachokutana nacho? Na yule gugu aliyeagizwa kwa ajili ya kuwafuatilia ni kwa niaba gani? Na kwa niaba ya kitu gani? Naamini katika episode ya pili tutapata majibu zaidi. Na hawa vijana ambao wanatakiwa wapatikane, ambapo Gugu amesema kwamba nimewapata watatu. Je, wana kazi gani hao watu watatu? Tuendelee kufuatilia moto mkali kabisa ambao niko nao, na tunakuja kufungua dimba kama hivi tukizidi kusonga mbele kabisa na vigongo vikali. Ni DJ Tega King the Punch Voice kama kawaida kwa 0766571368 mawasiliano yangu ya simu. Kwa sasa ni kuage, tukutane katika episodi inayofuata ambayo itakuwa na majibu zaidi. Chao na bye.